Mwenzangu ninao wageni wawili ambaye ni Bwana Masha Mshomba, yeye ni mkurugenzi wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, lakini pia ninaye mwanasheria, yeye ni Jebra Kambole, lakini pia atakuwa kama mchambuzi wetu kwa siku hii ya leo. Na mada tunayojadili ni mfuko wa hifadhi ya jamii imekomboa wananchi. Na kwa sasa basi, moja kwa moja naelekeza swali kwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa WCF. Na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi huo ni nini haswa?
Asante mtangazaji. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ni taasisi mpya ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Kazi na Ajira, na imeanzishwa kwa sheria namba 20 ya mwaka 2008, lengo likiwa ni kushughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi walio katika sekta binafsi na sekta ya umma Tanzania Bara.
Na nirudi kwako basi mwanasheria, unafikiri uanzishwaji wa mfuko una tija yoyote kisheria?
Kimsingi nashukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuongea na Watanzania. Mfuko huu una tija. Una tija kwa sababu tulikuwa tuna mwanzoni kabla mfuko huu, kama alivyoeleza mkurugenzi hapa, kabla hajaanza huo 2008 huu, tulikuwa tuna mfuko, tulikuwa tuna sheria nyingine ambayo ilikuwa inatuongoza, ambayo ilikuwa ni sheria mwaka 1978 ambayo ilikuwa inatumika mpaka leo, imefanyiwa mabadiliko mengi sana. Kwa hiyo kutokana na sheria ilikuwa na viraka vingi, lakini pia kutokana na kwamba tunahitaji kuwa na sheria ambazo zinaendana na wakati. Hatuwezi kuwa na sheria zile zile za miaka yote. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na sheria ambayo inaendana na wakati, lakini pia watu wanahitaji maendeleo. Lakini pia serikali nadhani na watu wadau kwa ujumla na sheria za kimataifa zinatuambia kwamba hii tunaita social security, tunaita hii mifuko ya hifadhi ya jamii au hifadhi ya jamii ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa sababu ni haki ya binadamu, serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba hii haki hii inatekelezeka kwa wananchi wake. Kwa hiyo lakini pia maendeleo haya yameongeza sana kutokana na ajali zimekuwa nyingi sana, watu wamekuwa wengi wakiumia kazini, lakini pia sheria ya mwaka 1979 ilikuwa bado haiendani na wakati, haiwezi ikawasaidia Watanzania wengi. Kwa hiyo mi nadhani na naamini kabisa tulikuwa tuna tija na nadhani pia imechelewa kuja, ilipaswa ije zamani sana iweze kuwasaidia Watanzania. Kwa sheria ilikuwa zamani bado ilikuwa haiwatendei haki Watanzania. Kwa hiyo mimi naamini na nafikiri kwamba kuna tija sana kwa sababu hizo ambazo nilizoeleza awali kwamba ni haki ya msingi ya binadamu, lakini pia maendeleo, tunahitaji sheria ambayo inaendana na wakati, na watu wengi sasa wamekuwa wakiumia makazini, sasa teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo nadhani ni muda mwafaka kuwepo, na hapo awali nimesema kwamba ilichelewa, imechelewa zaidi, ingetakiwa ije zamani zaidi ili iweze kuwasaidia Watanzania. Lakini so far tunashukuru kwamba mfuko upo na tayari upo tayari kuwasaidia Watanzania.
Na nirudi kwako mkurugenzi, mara nyingi sheria zimekuwa zikifanyiwa marekebisho. Mmejipanga vipi basi ili kuhakikisha kwamba marekebisho yanavyofanyika wahusika wanakuwa na uelewa zaidi kuhusiana na mabadiliko hayo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza labda niseme kwamba kwa hilo tuko makini sana kwa sababu maamuzi yoyote ambayo yatafanywa haswa katika hilo ambalo umeuliza lazima lihusishe wadau wale wakuu, na sisi tuna utaratibu wetu ule ambao wanasema utatu ule, ambapo maamuzi makubwa kama hayo huwa yanahakikisha kwamba yanawashirikisha kwanza serikali, lakini pia wafanyakazi wenyewe, waajiriwa na mwisho waajiri. Lazima washiriki, wachangie. Lengo ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kinawekwa au kinabadilishwa basi kina faida kubwa kwa wafanyakazi, lakini pia kwa waajiri kwa ujumla.
Na pengine kwa manufaa ya mtazamaji, katika huu mfuko mwajiri anaingiaje na yani mfanyakazi anaingiaje na mwajiri anaingiaje, uweze kufafanua, na nani haswa ambaye anachangia na ni kwa kiasi gani kati ya mwajiri na mwajiriwa?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kama jina lenyewe linavyosema ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo ni mfuko au chombo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kushughulikia fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi anapoumia au kuugua au kwa bahati mbaya akifariki, warithi wake wanapata fidia ambayo iko kiutaratibu wa sheria.
Mwajiri yeye kwanza ana jukumu la msingi kama tunavyofahamu la kuweka mazingira bora ya kazi na sasa ujio wa mfuko wa fidia unampa hata yeye mwajiri ahueni kwa namna moja au nyingine, lakini la msingi kabisa hapa ni kwamba katika mfuko wa fidia anayechangia ni mwajiri. Sasa mwajiri kwa nini achangie? Kwa sababu kimsingi yeye ndio mwenye jukumu lile la kuweka mazingira bora kazini ili wafanyakazi wawe na motisha ile ari ya kufanya kazi. Sasa kinapokuja chombo kama hiki ambacho kinachukua hilo jukumu lile la ajali, kwa maana ya kwamba wafanyakazi wanapopata ajali, wanapougua kazini au kama nilivyosema kwa mtandao akifariki, basi hiki chombo kinatoa fidia kwao. Ni lazima sasa yeye achangie katika kufanya mfuko au kuupa mfuko uwezo wa kutoa huduma hizo.
Na mwajiri anachangia kwa kiasi gani?
Kwa kuanzia katika mwaka huu wa fedha wa 2015/16 ulianza Julai mwaka huu na utakwisha Juni mwakani. Uchangiaji umetengwa katika makundi mawili. Kwanza kuna kundi la sekta binafsi, hili litachangia waajiri wake wote katika sekta binafsi watachangia 1% ya mapato ya wafanyakazi walio chini ya kila mwajiri, na watafanya hivyo kwa kila mwezi. Sasa kundi la pili ni wale wa sekta ya umma. Hawa waajiri walio katika sekta ya umma watapaswa kuchangia au wanapaswa kuchangia kuanzia Julai asilimia 0.5 ya mapato ya wafanyakazi wote walio kwa kila mwajiri katika sekta ya umma.
Na nirudi kwako kuhusiana na swala zima kwenye sheria hii fidia ya kwa mfano warithi na wale ambao wanaumia mahali pa kazi, pengine tathmini ikoje katika kesi za malalamiko kama haya?
Kimsingi kabla sijasema kuhusiana na hizo kesi kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana, lazima tukiri, kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika hii mifuko hii. Sasa sijajua wenzetu wa
WCF.
WCF wamejipangeje kwenye hili jambo, kwa sababu kuna waajiri wengi sana wamekuwa na tabia ya kutochangia mifuko au kuto wasajili wafanyakazi wao.
WCF.
Yaani imekuwa ni changamoto sana kwenye sekta za viwanda. Kuna watu wengi sana katika sekta mbalimbali mpaka leo hii bado hawajawekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hii tu ya kawaida hii ambayo tunaifahamu hii, sio NSSF, si PPF, hii kawaida. Kuna watu wengi sana hawajawekwa. Na changamoto imekuwa kubwa zaidi kwa sababu kwanza wananchi wengi hawana uelewa wa kutosha hata ile kwanza anaanzia wapi kudai, lakini nafikiri kwamba sheria ikishatolewa ya kutosha kwa hiyo kwenye mfuko ambao ndo umeanza sasa hizi ambao bado mpya mpya watu hawajauelewa vizuri, sheria ikitolewa ya kutosha zaidi, wananchi watakuwa wanaelewa zaidi kwamba pa kuanzia ni wapi, wapi hatua ya awali. Najua kwenye hii sheria mkurugenzi director ana mamlaka yale, kama kuna mgogoro wote, kuna nini, kuna madai, anakuwa na ile pamoja na wafanyakazi wake wengine wote. Kwa hiyo mimi nafikiri utaratibu utakuwa ni mzuri zaidi kwa wananchi wa kawaida kujua wanaanzia wapi. Kwa hiyo so far mpaka sasa hizi, kwa sababu mfuko wenyewe bado haujaanza kufanya kazi, hatujapata bado mashauri ya kutosha kwenye mfuko huu. Lakini mifuko mingine hiyo imekuwa na changamoto sana. Watu wengi wameamua, yani anakuja kugundua kwamba labda fedha yake haifiki baada ya kufukuzwa kazi. Anakuja kugundua kwamba kumbe mimi na muda wote nakatwa hela haifiki. Au anakuja kuanza kusumbuliwa mwishoni, amefukuzwa kazi ndo anagundua kwamba alikuwa na haki ya kuweka kwenye mfuko. Au kuna watu wengi sana wamekuwa wakifanya madai mbalimbali wakiwa wajui pa kuanzia wapi. Kwa hiyo so mpaka sasa hizi mashauri ya namna hii yanaenda kwenye mahakama za kawaida, sio mahakama za kazi. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa sana, watu hawana uelewa sana kujua madai yao yakoje. Kwa kesi hii siwezi nikasema kwa sababu bado hakuna kesi za namna hii kwenye hili swala, lakini kwenye mifuko mingine kumekuwa na changamoto hiyo ambayo nimeeleza awali. Watu hawana elimu ya kutosha, hawajui vya kudai. Kuna waajiri wengi sana hawatendei haki waajiri wao, hawasajili kwenye mifuko na